Kujua uchunguzi umebaini nini, lakini kwa uchunguzi wako Gervas Morris, kazi kubwa tuliyokupa hii ya kuzungumza na Watanzania ukitokea vijijini kabisa huko Kigoma, tukakuamini, uchunguzi wako umebaini nini katika sakata hili la dabi kupepea?
Ni hatari kaka. Yaani kwanza tu hao wenyewe ambao wanachunguza mpaka sasa hivi, leo siku ngapi leo? Yaani unajua hata wanaochunguza na wenyewe inabidi wachunguze muda mwingine, kwa sababu hatujui na wenyewe wanachunguza nini. Umeona? Yaani mtu ambaye anachunguza, yeye mwenyewe inabidi achunguzwe. Umeona? Kwa sababu tunajiuliza anachunguza nini? Huo uchunguzi ushapelekwa? Salim Singano usishapeleka ripoti kilichotokea kwamba ni 1 2 3, sasa unaenda kuchunguza nini kaka? Yaani hata mashabiki ukiwauliza zaidi ya mashabiki 50, 100, kila mtu akupi jibu sahihi, anavutia upande wake. Mwingine atakwambia chanzo ni Yanga, mwingine atakwambia chanzo ni Simba, lakini uchunguzi unaenda kuchunguza nini pale? Yaani chanzo cha dabi kuvunjika ni nini?
Manake watu ndio wanataka majibu hayo, Alex Ngereza.
Yaani ndio hivyo tunajiuliza chanzo cha dabi kuvunjika ni nini?
Sio? Manake mpaka sasa unajua watu hawajui
Chanzo cha dabi kuvunjika ni kuvunjika kwa kanuni, kuvunjwa kwa kanuni.
nani sasa ambaye amevunja kanuni.
Kwani hajulikani alovunja kanuni? Yaani tunapenda kupindisha pindisha.
Mbona kama una
Chanzo cha dabi kuvunjika ni kuvunjwa kwa kanuni. Kanuni zisingevunjwa, dabi ingefanyika. Sasa unachunguza nini? Tukachunguze kanuni, kanuni zinasemaje? Tutoke hapo tukachunguze kanuni, kanuni zinasemaje? Kanuni zimeeleza 1 2 3. Sasa kwa nini tuhangaike kutafuta mchawi?
lakini kanuni gani hiyo ambayo imevunjwa?
Tagato.
Kanuni gani? Kwa sababu hapa tunatakiwa tuende taratibu watu waelewe.
Tagato. Kanuni inasema kwamba timu mwenyeji aende akafanye nini, timu mgeni aende akafanye nini? Mazoezi.
Ana haki ya kufanya mazoezi.
Ana haki ya kufanya mazoezi, lakini si lazima, ila ana haki ya kwenda kufanya mazoezi. Kwa whatever, kama ataenda ama asipoenda sawa, hataulizwa. Amezuiliwa na timu mwenyeji kutokufanya mazoezi. Je, yule mwenyeji ambaye amemzuia timu mgeni kufanya mazoezi, kanuni inasemaje? Nini ambacho anapaswa kuadhibiwa? Yule ambaye amemzuia inabidi aadhibiwe 1 2 3.
Lakini kanuni hiyo hiyo haitoi nguvu kwa mzuiwaji kuto kushiriki mechi.
Sasa unajua Tagato, kwanza ujue kwenye mambo yote kuna chanzo cha haya mambo yote, unajua Ukisema kwamba hata Simba haruhusiwi, hiyo haimpi room ya yeye kuja kucheza kuto kucheza mechi.
Ni kipi hicho Alex?
Ni kweli Simba ameweka msimamo wake ambao uko nje ya kanuni, lakini yeye alivunjiwa kanuni. Sio kama umeelewa vizuri eh?
Ukivunjwa kanuni ndio uvunje kanuni?
Sasa hiyo ni swala uelewa tena hapo. Yaani maana yake hapo ni swali juu ya swali, inategemea na uelewa wa mtu. Kwanza mtu ambaye amevunja kanuni wa kwanza ni Young Africans.
Maana hapa tunatafuta mzizi.
Young Africans kushirikiana na kamishna wa mchezo na msimamizi wa uwanja ndo walimnyima Simba haki yake ya kikanuni ya kuingia kufanya maandalizi ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao kanuni inamueleza kwamba timu ngeni itafanya maandalizi yake ya mwisho kwenye uwanja wa mechi muda ambao mchezo unachezwa.
Lakini kwenye taarifa ya Simba wanasema Mechi Komo alikuja, kamishna wa mchezo, na licha alivyokuja,
Alipigiwa simu akaja,
Sawa.
licha ya kuja, lakini naye pia
Alizuiwa na mabaunsa
naye
alizuiwa na mabouncer.
wa ambao wanasadika ni mabaunsa wa Yanga, ndio maana nimesema.
akazuiliwa na
Si mtaani tunawaita vipande wa Yanga.
Hivi. Na bodi ya ligi samani walithibitisha kwamba walikuwa ni mabounsa wa Yanga.
Walisema ni wengine ni maafisa wanaofahamika wa Yanga.
Nika.
Wa Yanga. Na ndio maana nimejumlisha watu wote watatu kwamba Yanga, kamishna wa mchezo na msimamizi wa uwanja. Hawa watu watatu wameshirikiana kuwanyima Simba haki yao ya kikanuni ya kufanya maandalizi ya mwisho kwenye uwanja wa mechi kwenye muda ambao mechi inatakiwa kuchezwa.
Kufanya
Hiyo ndo chanzo cha hii migogoro yote ambayo tunaizungumza hapa.
sasa hapa.
Maana yake ni kwamba tukisema tufuate kanuni, means Yanga kwanza anapaswa kuadhibiwa.
Naomba niweke kidogo taarifa sawa sawa. Kwenye ile kamati wanaeleza kwamba kamati ilibaini pia kuwa walinzi ambao baadhi walifahamika kwa sura kuwa ni wa klabu ya Yanga, sio maafisa.
Okay.
Maana nisije na mimi
Ni
Ni walinzi.
ni walinzi.
walinzi, walinzi.
Lakini pia kikanuni ni lazima kila klabu iwe na afisa wake wa usalama.
Kwamba hiyo yani ukisikia maafisa usalama watu maafisa wa Yanga, kwa mtu asije kaanza kujiuliza, yani kila club
Hivi hao wanakuwa na trainiwa wapi hao?
Sasa hapo ujue wewe na Alex mmeongea vitu viwili tofauti.
wale
Wewe unawataja hawa ambao Simba waliwataja kama mabouncer, ambao sisi mara nyingi tumewazoea kama makomando, lakini Alex
yeah.
Makomando.
anamtaja afisa ulinzi usalama wa club
Afisa yes, wa club
Wapo.
ambaye mara nyingi anakuwa ni mstaafu wa polisi au wa jeshi.
yes, au wa jeshi, yeah.
Lazima awe, hicho ni kigezo muhimu sana ambao kila klabu inayo. Yani pamba wanaye, hiyo ni kanuni unakuwa nayo, kama ambavyo daktari pia anakuwepo, na hao pia wanakuwepo kwa ajili ya kujua usalama na kujua namna ya kutoa taarifa pia za kiusalama.
Yes, na hiyo ni kanuni, kila mtu lazima awe nayo. Yes. Yeah. Na hao pia lazima wapeleke TFF watambue.
Iwatambue, yes.
Yes. Kwa hiyo
Lakini sasa sio ndio hawa waliokutwa. Hawa wametajwa kama walinzi wa Yanga.
Walinzi.
Watu wasije wakachanganya.
sasa sisi tunabaki hapo kwenye kwamba kila klabu lazima na afisa usalama wake. Yes.
Of course.
Sasa hicho hapo tulikuwa tunazungumza ni ndo chanzo cha haya yote ambayo yanatokea.
Kwamba chanzo ni Yanga, lakini pia kwa mujibu wa taarifa ni kwamba pia mechi kamishna hakuwa na taarifa ya Simba kwenda.
Kwa ni Yanga,
Kwa hiyo ni kama pia na meneja wa uwanja hakupewa taarifa.
meneja wa uwanja ndo maana hakufungua mageti. Kwa hiyo watu wote hao ni chanzo cha Simba kugoma. Lakini sasa Simba naye kosa lake ni kugoma wakati hakuna kanuni ambayo inamruhusu yeye kugomea mchezo.
Lakini sasa Simba si alikuja kusaidiwa na yani kwa maana ya hoja ya Simba ilikuja kubebwa kwenye hoja zilizowekwa na bodi ya ligi. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu bodi ya ligi wamesema afisa wao, afisa usalama wa mchezo, kuna matukio mbalimbali aliyabainisha.
Ambayo aliyaona. Sasa si ndio hivyo sasa kwamba mwisho wa siku ukija kwenye kanuni yenyewe chanzo ni Yanga.
Maana yake chanzo ni Yanga.
Lakini pia ukija kwenye kanuni hizo hizo ni kwamba hakuna sababu ya Simba kugoma, sio sababu ya msingi sana ya kufanya mechi isichezwe, lakini kwa sababu kuna ripoti ya maafisa ya afisa usalama ambayo imetolewa, manake tayari Simba wamesafishwa na hiyo ripoti,
Tagatwe. Mimi bwana naomba ni finalize kidogo tu.
Mzizi wa fitna maana yake hapa mwisho wa siku itakuwa tumalize kabisa hili jambo.
Mimi chanzo cha dabi kuvunjika kwangu mimi ni kanuni, sio Yanga.
Okay.
Chanzo cha dabi kuvunjika sio Yanga, ni kanuni.
Ni kanuni.
Niko naomba niulize hapa. Ukipita mlango ambao ni tofauti, sio rasmi, kanuni inasemaje?
Sio rasmi.
unatozwa fine.
Unapata adhabu.
Yanga ametozwa faini, si ndio msimu huu?
Mara kadhaa, mara nyingi.
Ametozwa mara sawa.
Kila dabi nafikiri
Chanzo timu kadhaa, timu mgeni akimzuia, timu mwenyeji akimzuia mgeni kufanya mazoezi, kanuni inasema kuna faini.
kuna faini pale.
Timu ikisipopeleka wachezaji, isipoingiza katika kituo husika, kanuni inasemaje?
Kuna adhabu pale.
Basi chanzo cha hii dabi kuvunjika ni kanuni, wala sio Yanga.
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Kwa mtu anayefikiria vizuri atakuelewa.
Kwa hiyo yani chanzo cha dabi kuvunjika sio Yanga, sio Simba, ni kanuni.
TV3, TV3.